Assalamu alaikum msikilizaji, na karibu kwenye tathmini yetu ya wiki. Jina langu ni Ibrahim Jafar Olum. Safari ya Rais Barack Obama kuzuru Kenya kama rais wa kwanza wa Marekani imeandikwa katika daftari za kumbukumbu nchini Kenya. Kwa taifa hili, hatua hiyo itaimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili. Kinachohitajika sasa ni kwamba Wakenya wayakumbuke baadhi ya ushauri aliyoutoa Rais Obama ili kuimarisha taifa hili. Tujitolee kupiga vita ukabila, ufisadi na ukiukaji wa haki za binadamu. Obama alisifu na kukashifu Kenya, haswa serikali, kutokana na hali mbaya ya maendeleo inayochangiwa na ufisadi iliyokita mizizi hapa. Hata hivyo, kando na hayo, msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta wenye uthabiti na ujasiri kutokana na msimamo wake juu ya kuhalalisha ushoga na usagaji ulikuwa kivutio cha wengi. Wakenya wengi walidhani kwamba Rais Uhuru Kenyatta angeshawishiwa na Obama kuhalalisha ushoga humu nchini. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba naibu wa Rais William Samoei Arap Ruto ni mmoja wa viongozi wakuu humu nchini waliojitokeza mapema kukashifu kuhalalishwa kwa tendo hilo humu nchini. Ni lazima tujiepushe kufuata tamaduni za kigeni kipofupofu. Kuna za kufuatwa na za kukataliwa kwenye fikra zetu. Ni lazima tusimame pamoja kuona kwamba sera za ushoga na usagaji hazikubaliki humu nchini, na vizazi vitakavyokuja vitambue kuwa tulisimama pamoja kupiga vita ushoga na usagaji, na wao wasikubali sera hii kutambulika hapa nchini. Kenya imeonekana kupiga hatua dhidi ya ukandamizaji wa haki za binadamu. Ushoga na usagaji sio mojawapo ya haki za binadamu, bali ni udhaifu wa mwanamume au mwanamke, yani ni laana. Kama alivyosema rais wa taifa hili Uhuru Kenyatta kuwa kuna madili ya maendeleo ambayo hufuatwa lakini mengine hayana nafasi katika jamii, na ndipo tunasema tabia ya ushoga na usagaji haifai kwa jamii. Mwisho wa tathmini ya wiki. Jina langu ni Ibrahim Jafar Olum.